Ni nyumba ambayo nimeandaliwa kwa ajili ya mapokezi yangu kupumzika.
Kwa wale waliokupeleka Zanzibar.
Walionipeleka Zanzibar kwa tathnia kwa ajili ya kwenda kufanya filamu za Kizanzibari. Kwa hiyo nikaangalia, sasa nikasema huyu mtu wazazi wake wameniona saa ngapi? Nikamwambia bwana, siwezi kuafiki unachokisema.
Hapo hujajua kama ni jini.
Sijajua kama ni jini, ila sasa yani nafsi inanituma kwamba huyo ni kama ni binadamu wa kawaida.
Chawi hili nini?
Kwa hiyo sijawahi kuona. Nikakaa nikajiuliza, hapa leo utata huu. Basi kilichofanyika nikatafakari. Alichoniambia yeye akaniambia tayari umeshaniwekea mtoto. Na sasa hivi mtoto tukiwa tukamlee yote. Na sasa hivi kwa nimetarajiwa mimi tu kufunga ndoa. Nyumbani kwenu ni wapi? Akaniambia nyumbani kwetu sisi ni baharini. Lakini sasa kabla hujafika mabaharini, makaburini pia ni kwa bibi yangu. Kwa bibi yako? Kwa hiyo wewe ni mtu gani? Wakati anaongea ile maneno anazidi kuhema, anasema hatuna muda wa kuchelewa, tunataka tukupeleke, ila unatunguza. Tumetafuta upenyo tumekosa. Sasa mtu anazidi kuchuma, ndio nikashtuka sasa kitandani. Nikasema kumbe niko na mtu jini. Why?
Kwa bibi makaburini, nyumbani baharini.
Baharini. Nikasema ha? Wewe binadamu gani wewe? Akaniambia mimi ni nusu mtu nusu jini. Kwa hiyo nimeishi maisha duniani, wazungu wakawa wameenda masi baharini, si wapi, nimelelewa huko, nimefunziwa kwa vitu vingi. Kwa hiyo huku nikija ni kama nyumbani, nikirudi kule ni kama nyumbani. Nikasema ha? Hapa duniani nilichoka. Wakati nikitafakari kinachotokea, akazidi kuongeza nguvu na kelele nyingi za kutaka kunishambulia. Ase bana, nilibanana kwenye kona. Mimi huyu nikabanana kwenye kona huyo, the great daddy, nimebanana sema hapa nimeisha. Ila wakati akijituma kuongeza nguvu za kutaka kunishuti, nilishangaa dirisha zinafunguka, sijui nani kazifungua. Dirisha zikafunguka. Nikasema kuna nani tena? Wakati zinafunguka zile dirisha nikaona upepo unakuja kwa kasi. Ule upepo ulivyokuja ukaanza kulaundi mle ndani kama kimbunga. Una laundi, una laundi. Nikasema ha, kuna nini tena hapa? Ile kumbe ule upepo unakuja, mimi naona upepo, alafu yeye anaona mtu. Akaanza kuwa anaangaza ule upepo anaangaza kama vile aona kama ni mtu kaja kupambana naye. Wewe kilichotokea pale mimi nilibanana nikaanza kuona mtu anapigwa na mtu siyemuona.
Yule binti sasa.
Nikasema kuna nini hapa? Alafu anasema tutaki kutumwa, tutaki kutumwa. Akasema nani kamwambia mtume? Kumbe ule upepo kuna watu fulani ambao wamekuja kuwakilisha. Kwa hiyo wakasema kwamba tunampenda, hatutaki kumwachia, tunataka awe wa kwetu.
Kwa hiyo wewe pale ulihisi kile kinachokuja kupambana sasa na yule mwanadada ambaye ulikuwa naye mle ndani, ulihisi ni nini sasa ambacho ilikuwa ni nguvu au ni watu wenye nguvu ambao wanakuja kupingana na yule dada au la
Yani pale yani ilikuwa ni nguvu ambayo imekuja, yani kama vile kuna kiwakilishi cha watu walikuja kupambana naye kwa ajili ya kunisaidia, kiashirio ambacho nilikitoa pale kwa ajili ya kunisaidia.
kukusaidia wewe?
Maana nilimhoji akaeleza, kwa sababu ilikuwa yanamwadhibu ili aweze kusema.
Final pale ilikuwaje sasa mwisho?
Final iliyokuwepo pale, sawa, nilipata tabu sana, lakini sikupata tabu kubwa sana kivile, ila nilihofia yule mdada ambaye alikuwa jini angefia mle ndani, ilikuwa ni utata. Kwa hiyo alishughulikiwa ipasavyo. Baadaye akaanza kutaja, akanambia kuna mwanamke ambaye anakupenda sana, anayekupenda ina maana ameshadiriki kuvunja miji nyingi sana kwa ajili yako. Kwa hiyo ana kiumbe chako, hataki kukupoteza, anataka kiumbe kile kimkute, yani kikukute wewe duniani. Kwa hiyo kaja na marafiki zake zile wawili wanakuja kukusimamia wewe.
Wewe ulikuwa tayari hapo ulikuwa una mahusiano na msichana mwingine ambao unaweza ulikuwa unakumbuka kwamba tayari anaweza kawa na ujauzito wako.
Wana nguvu kutoka bara. Yani wakati huo sasa nilikuwa na mahusiano. Kwa hiyo kulingana na ile brand ya maarufu nilikuwa na mahusiano ambayo nilikuwa siwezi kujua kama ni mmoja au wawili kwa sababu
Sasa lakini lazima ulikuwa na mtu ambao mara nyingi sana unakutana naye mara kwa mara, ambaye unaweza kusema huyu anaweza akawa na mimba yangu. Hasa ile nguvu iliyokuwa imekuja wakasema kwamba kuna mwanamke ambaye anakupenda na anataka kile kiumbe kikukute wewe duniani. Ambaye anatokea bara. Ina maana ulikuwa unawaza katika wale wasichana uliokuwa nao, basi kuna kati yao mmoja naye ana nguvu za kimiujiza labda. Ulikuwa uisicho.
Mimi nilikuwa nahisi hivyo, lakini sijawahi kumuhisi mwanamke huyo niliyokuwepo naye, maana nilikuwepo na kipindi hicho nilikuwa nasikia ndio kuona kubebesha mimba wanawake zaidi ya watano nadhani. Alafu wakati huo alitaja mwanamke mweupe na wanawake weupe nilikuwepo nao kipindi hicho, lakini
Kati yao watano ulikuwa nao wanaume weupe wangapi?
okay, kati ya wale watano Weupe walikuwa watatu, ila kujua sasa ni yupi
Kwa hiyo kati ya wale watatu ulikuwa unafikiri nani mchawi sasa?
hapana. Yani kwa kweli mpaka sasa sijawahi kujua. Yani sijawahi kujua kwa sababu kwanza mimi sikuweza kuamini sana.
Okay, The Great. Kwa hiyo ilikuwaje kuwaje sasa yule dada hatimaye hatua ya mwisho mpaka alivyopigana na wale watu waliokuja pale, ilikuwaje sasa mwishoni kabisa, yani mpaka ngoma inaisha?
Mwishoni, yani mwishoni yule bibi alikuwa akiwa jini alizimia baada ya kupigwa kisago, na baada ya kisago akaambiwa toe siri zote alizotaka kuzifanya. Akanitajia, akanambia mimi tayari nina kiumbe chako ambacho tayari umeniwekea. Kiumbe hicho nikajiuliza kiumbe gani cha siku moja? Akanambia nataka tukakilee pamoja wote baharini. Baharini? Ya, tukakilee baharini kwa sababu wazazi wangu wamekupenda, wameshakuona na mpaka sasa wanahitaji nikupeleke nyumbani. Kwa hiyo huyu ambaye amekuja hapa na marafiki zake wawili wamemsindikiza, anakupenda sana na wana nguvu kali sana kutoka bara. Ila sasa hawahitaji kukupoteza na mimi sitaki kukupoteza wewe. Bora uniambie unanipenda mimi au unampenda yule, amua moja. Mimi nilichokitamka nisema mimi siwezi kukupenda wewe mwanamke jini, mimi nampenda yule japo sijamuona face to face.
Aha. Kwa hiyo wewe ukuweza kujua kama labda yule anayekupenda sasa yuko bara amekujaje kujaje na ameweza kuonaje kwamba huko unapata shida huku ili aweze kuja kukusaidia. Kwa hiyo nayo haikukupa hofu wewe The Great kwamba ni nani tena ambaye ananiona mimi niko huku, nani ameniona amekuja kunisaidia, na kama ananipenda kweli kwa nini amehisi kwamba hawezi kushtukia kwamba kwa nini The Great ananisaliti huku? Ukuwa na hiyo hofu kwamba kama amekuweza kukuona amekuja kukusaidia. Je, ukujiuliza kwamba je, nitakaporudi bara huyu ameweza kuniona amekuja kunisaidia, je, hatonianzishia tena na mimi sasa kwa sababu nimemsaliti?
Ya kozi, naamini nguvu ya upendo. Nguvu ya upendo ina matabaka. Maanake kuna kupenda mwanamke huyu anaweza kama mimi ndo nilimpenda sana. Pengine labda yeye ananipenda sana. Kwa hiyo mwanamke ambaye anapenda kweli na kupenda sana hawezi kukuchoka kwa tabia zako.
Sawa, hilo ni sawa. Kiwastani binadamu wa kawaida kama sisi, kwa mfano hata mtu akiwa tu hapo mtaa wa tatu akiwa anafanya mambo yake, yani mambo yake mimi siwezi kumuona. Wewe ndani ya moyo wako ulipokuwa unarudi sasa bara kwa wale wapenzi wako watano watatu weupe, hukuwa na mashaka kati ya wale kwamba kuna mmoja ana darubini zake za kuniona mimi The Great, hata kama kuna tatizo basi anaweza akaja naye kiupepo upepo nini akapambana kunigadi The Great. Hukuwa na hofu kati ya wale watano wote
Hofu mimi ningekuwa na hofu, yani ningekuwa na hofu kubwa sana.
ulipokuwa unakutana nao, labda mnaingia nao kwenye ghetto nini au guest, ulikuwa uogopi?
Asa kikweli uoga ulikuwepo. Na kwa sababu haikuwa kwamba yeye yupo kwa makusudi ya kutaka kuniharibu na kuniumiza. Kwa hiyo sikuwa na hofu, sikujaza hofu kubwa sana moyoni. Yaani kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye anaonyesha ushirikiano wa kunisaidia nisiweze kudhurika kule niliko, japo ninafanya maasi ambayo hapendezwi nayo.
Okay. Mpaka hapo The Great, kutokana na huo mkasa wa kukutana na mwanamke wa ajabu sana katika safari yako ya sanaa, ulijifunza nini mpaka sasa, au bado unaendelea kudanadana kutafuta wasichana nini mpaka sasa hivi? Umejifunza nini The Great?
Yani kwa hilo swali nikwambie rafiki yangu, kuna watu wanafikia hatua wanaokoka. Kozi na mimi ni sasa mpaka sasa mimi ni mtu mtulivu. Kozi nilifikia hatua nikakaa nikatafakari baada ya kupata nafasi ya kufikiria marafiki waliokuwepo na mimi pale baada ya kulijua tukio, maana yule binti alipotea. Baada ya kushindwa nguvu yule binti alipotea chumbani. Umeelewa? Alipotea chumbani aliniachia maelezo yale aliyoniambia kwamba ananipenda na anatakiwa nipeleke kule, na akadai kwamba amemzidi nguvu, ila anadai kwamba akienda kwao atapambana nao.
Ni miaka mingapi imepita?
Hapo sasa hivi ni miaka 4 imepita.
Miaka 4. Kwa hiyo toka kipindi kile kama mtoto amezaliwa anaweza akawa na miaka 3 kule ujinini, huko baharini anaweza akawa na mtoto. Kwa hiyo kule unaitwa baba nani kule sasa hivi una mtoto ujinini.
Bana, unajua si
Unazingatia malezi kule, mtoto anasoma.
malezi anajua yake.
Kwa hiyo hujajipanga tena. Mimi naona inaweza kuwa ni fursa. Unajua, kwa sababu kuna wengine wanajua kwamba ukiwa na wanawake wa design kama hiyo wanaweza kukupa channel za kutoboa nini, ukawa namna gani vipi, eh? Kwa nini usimkubalie ili akakupa channel zile ukavuma kama kina Pepe Kalle? Kwa nini?
Kuwa maarufu kama wenzetu hao.
Yeah. Kwa nini usingekubalia akakupa channel?
Kozi ina maana kuna hofu kubwa sana mwanamke wa Zanzibari kukwambia kupeleke baharini mara usijui ujinini. Kuna mawili, kuna kufika kule manyota tena atoke kule baharini rafiki yangu.
Ungeenda kuchukua manyota huko. Au uliogopa kwamba utaenda kuperform Kwa msanii wa huko kwenye dunia.
Huko msingelijua.
Bwana, tulikuwa na msanii The Great Daddy katika kipindi chetu cha Inside. Dereva wako ni mimi Senko aka Jogo Farasi Mweupe. Bwana, nyuma ya kamera tuko na Sambo au Sahani Tanzania au unapenda kwa mwingine Sami aka Makoko. Bwana usipime. Tulikuwa na The Great Daddy ametupa story ya safari yake ya music pamoja na filamu, lakini tumeweza kupata historia yake ya msukosuko ya mahusiano alipokutana na mwanamke wa ajabu hapo Zanzibar. Wakati mwingine tena tutakuwa na wageni wetu wengine au mgeni mwingine katika kipindi hichi cha Inside. Basi usichoke kusubscribe katika channel yako hii ya BVP ambayo inakuletea habari kemkem na habari za michezo nzuri. Kumbuka ulikuwa na mimi Senko aka Jogoo Farasi Mweupe. Kwa heri.